Heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Imba heri, haleluya, la Yesu. Imba heri, oh heri, haleluya, ni jina la Yesu. Imba heri, mwabudu Bwana, imba heri, heri ni jina la Yesu, la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Ni jina la uweza, jina lenye nguvu. Heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, oh heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Imba heri, haleluya.
Na nini Bwana, nikufananishe na nini Bwana, nikufananishe na nini Bwana, na kumbe wewe haufananishwi. Nikufananishe na nini Bwana, nikufananishe na nini Bwana, nikufananishe na nini Bwana, na kumbe wewe haufanani. Oh, nikufananishe, fananishe na nini Bwana, nikufananishe na nini Bwana, nikufananishe na nini Bwana, na kumbe wewe haufananishwi. Wengine wasema wewe ni nyota, wengine wasema wewe ni mwezi, wengine wasema wewe ni jua, na kumbe wewe haufanani. Nikufananishe, nikufananishe na nini Bwana, nikufananishe na nini Bwana.
Ya kuweza kuja kwa nyumba yake. Wiki moja inakaa ni fupi, lakini ni refu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu kwa uhai, nashukuru Mungu kwa uzima, nashukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambao umekuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Geukia jirani yako mkaribishe. Wengine wameingia tukiendelea, na usichoke. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema kwamba so long as it is called today, Bwana Yesu asifiwe, tusiache kuunganika pamoja kwa ajili ya ushirika ama fellowship. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ndio unaokuza kanisa, furaha, amani na mambo ya misingi kama hayo ndio ambayo yanajenga kanisa. Nashukuru mchungaji kwa nafasi ambayo amenipatia ya kuweza kumalizia yale mambo ambayo nilikuwa nimeanza kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine ambao wametupata tukiendelea, lakini naamini ya kwamba kwa neema ya Mungu utaweza kufikia pale ambapo tumefika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tufungue Waefeso 4, Ephesians chapter 4. Ephesians chapter 4 ama Waefeso 4. Bwana Yesu asifiwe. Ephesians chapter 4. Tutaanza kusoma mstari wa 7 ama verse 7. Ephesians chapter 4 verse 7 na tutaendelea mpaka verse 16. Waefeso 4 mstari wa 7 hadi 16. Nitasoma kwa Kizungu kisha nitatafsiri kwa Kiswahili na tutaendelea kutoka hapo. Neno linasema kwamba but to each one of us grace has been given as Christ appointed it. This is why it says, when he ascended on high, he took many captives and gave gifts to his people. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maandiko inasema kwamba mstari wa 7, na kwa kila mmoja wetu kuna neema ambayo Kristo ameachilia juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Kwa kila mmoja. Tunaelewana? Sio kwa wachungaji, wala sio kwa waimbaji, sio kwa wazee wa kanisa, Sio kwa deacons, lakini kwa kila mmoja aliye ndani ya Kristo kuna neema ambayo Yesu ameachilia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna neema ambayo Yesu ameachilia kwa kila ambaye ako ndani ya Kristo. Na inaendelea kushuka chini ikisema kwamba wakati Yesu Kristo alipoinuka ama kufufuka na kuinuliwa juu, alitembea na wafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Alichukua wafungwa wengi ambao walikuwa mateka wa shetani na akapeana karama ama gifts kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 8 unasema kwamba, mstari wa 9, what does he ascended mean except that he also descended to the lower earthly regions? He who descended is the very one who ascended higher than all the heavens. Maandiko inauliza kwamba je, Yesu kupanda inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba alishuka chini ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Na akafungua wafungwa, kisha akapanda juu ndio ajaze ulimwengu mzima. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambayo inaitwa Apostles' Creed. Wale ambao tumekuwa high school mbalimbali tulikuwa tunatamka tukisema tunaamini Yesu aliyefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla afufuke alishuka chini, akaenda huko chini ya ardhi. Alienda kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Saa ingine mtu anajiuliza, na Yesu alikuwa na kazi gani kushuka chini? Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema wakati alishuka na akipanda, alipanda na wafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Na akapeana karama mbalimbali juu ya kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Petero. Fungua 1 Peter chapter 3 verse 18. Hapo tutaendelea. Hiyo ndio main verse ya leo ya Ephesians chapter 4. Tutaendelea, tutarudi hapo. Fungua 1 Peter ama Petero wa kwanza. 1 Peter chapter 3 verse 18 to 20. Maandiko inasema kwamba for Christ also suffered once for sins, the righteous for the unrighteous, to bring you to God. He was put to death in the body, but made alive in the spirit. After being made alive, he went and made proclamation to the imprisoned spirits, to those who were disobedient long ago, when God waited patiently in the days of Noah while the ark was being built. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hiyo mstari inatupatia sababu ya kwa nini Yesu alishuka na kuingia kwenye kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Alienda kuhubiria kila mmoja ambaye alikufa kuanzia wakati wa Noa, wakati wa mafuriko. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alishuka kaburini kuhubiri. Tunaelewana? Alishuka kuhubiria kila mtu. Hakuna mtu ambaye ako na sababu ya kusema kwamba Mungu sio huruma na wa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao walikufa kwa agano la kale walitembelewa na Yesu wakati alipopeana nafsi yake pale msalabani. Hiyo utaipata ukisoma Mathayo, Matthew chapter 27 verse 50 to 53. Hiyo utaenda kusoma ya kuweza kukufungua macho, kwa sababu maandiko yanasema wakati Yesu alipopeana nafsi yake alishuka, na wakati alishuka aliamka na watu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema na wafu waliokufa walianza kuonekana wakitembea wapi? Mjini, mpaka ile siku alipofufuka ndo alipomaliza hiyo kazi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini leo nataka kuzungumzia haya mambo ambayo Yesu Kristo alipeana baada ya kufufuka. Maandiko inasema kwamba baada ya Yesu Kristo kuinuliwa na kufufuka, Yesu Kristo alipeana zawadi ama karama. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema baada ya kufungua wale mateka, kwa sababu alikuwa anakamilisha maandiko ndio akuwe kichwa cha kila kitu, Yesu Kristo akapeana karama kwa kila mmoja, that includes you. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye uko hapa, wewe ambaye umekuja kwa hii ibada, kuna neema ama karama ambao Yesu Kristo ameachilia juu ya maisha yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeokoka. Ukiwa umeokoka, kuna neema na kuna karama ambayo Yesu Kristo ameachilia juu ya maisha yako. Na ni kwa sababu gani ameachilia karama? Maandiko inasema Ephesians chapter 4 Verse 14, nitaruka kidogo kisha tutarudi nyuma. Verse 14 inamaanisha kwamba kwa sababu ya hizi karama ambazo Yesu ameziachilia, then we will no longer be infants tossed back and forth by the waves, blown here and there by every wind of teaching and by the cunning and craftiness of people in their deceitful schemes. Instead, speaking the truth in love, we will grow to become in every respect the mature body of him who called us. Bwana Yesu asifiwe. Karama ambazo Yesu Kristo ameziachilia ni kwa sababu za kuleta ukomavu ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuleta kukomaa kwa kanisa. Wewe ukakomae, mimi nikakomae. Hiyo inatokana kwa karama ambazo Yesu ameziachilia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maandiko inasema kwamba aliziachilia, ndiposa nikipata hiyo karama, wewe ukipata hiyo karama, hautazungushwa na mtu yoyote ambaye anasema yeye ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Hutazungushwa na mtu yoyote ambaye anasema yeye ni nabii. Hautazungushwa na mtu yoyote ambaye anasema yeye ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu uko na karama ambazo zinaleta kukomaa kwa mwili wa Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama Mkristo unataka kukomaa, kama wewe unataka usimame katika safari yako ya wokovu, lazima ukaelewe ya kwamba karama za Yesu Kristo ndizo zitakazokufanya ukakomae kwa maisha yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu gani inaleta kukomaa? Ikiwa unajua neema yako, ikiwa unatembea ndani ya karama ambayo Yesu Kristo ameachilia ndani yako, Bwana Yesu asifiwe, mtu anaanza kuitunza. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa uko na kitu, uko na kipawa ambacho Roho Mtakatifu amekupatia, ambacho Yesu Kristo amekupatia, unaanza kufanya nini? Kukitunza. Bwana Yesu asifiwe. Tusome 2 Timothy. Sorry, 2 Timothy chapter 1. Timotheo wa pili kifungu cha kwanza. 2 Timothy chapter 1. Timotheo wa pili kifungu cha kwanza kuanzia mstari wa 6. 2 Timothy chapter 1 verse 6. Neno linatuambia kwamba for this reason I remind you to fan into flame the gift of God which is in you through the laying of my hands. Huyu ni Paulo alikuwa anaandikia kijana wake wa kiroho Timotheo. Akamwambia, kwa sababu hii ninakusihi, chochea ile karama ambayo ulipokea kupitia kuwekelewa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha kwamba karama zinatunzwa. Bwana Yesu asifiwe. Zinachochewa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna njia mbalimbali za kuchochea karama. Mojawapo ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo wewe utajua ni neema gani ambayo Yesu Kristo amekuachilia, juu ameweka neema. Bwana Yesu asifiwe. Ameachilia karama, ameachilia kipawa ndani ya kila Mkristo. Na wakati unapoelewa hicho kipawa, basi ni jukumu lako kwanza kuichochea na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Wakati mtu anapokaa kwa maombi, wakati mtu anapozingatia maisha ya maombi, maandiko inatuambia kwamba tukeshe tukiomba, tusubiri tukiomba, kwa maombi ya kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unaamua kutunza karama yako kupitia maombi, upende usipende, utapata unakomaa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ukikomaa ni faida kwa mwili wa Kristo. Wewe ukikomaa ni faida kwa mchungaji. Wewe ukikomaa ni faida kwa familia yako. Wewe ukikomaa ni faida kwa nchi na watu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maombi ambayo yanaombwa na mtu yule ambaye anajua ako na karama yanaleta ukomavu juu ya maisha ya huyo mtu, na mwishowe yanajenga mwili wa Kristo. Njia ingine ya kuchochea karama kuna kufunga. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukifunga, wakati unapojinyima chakula, wakati ambapo unajinyima chakula ambayo inaleta uzima na uhai juu ya maisha yako, unapata kitu ambayo inajulikana kama self control. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Self control ni kitu ambayo inakaa ni hivi juu juu, inakaa kitu ya kuchukulia rahisi, lakini ni kitu ambacho watu wengi kanisani hatuna.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanakosa. Inaweza kuwa unajua kuomba vizuri, unajua kuimba, unajua kuabudu, unajua kuhubiri, unafanya mambo mengi sana, lakini ukikosa self control, hiyo karama na hiyo neema inakuwa bure. Bwana Yesu asifiwe. Self control inaleta kukomaa ndani ya mwili wa Kristo. Na self control ni kama muscle ama misuli, lazima izoeshwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ichochewe, na njia moja ya kupata self control ni kupitia kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza jinyima chakula, kama unaweza jinyima starehe, basi kuna mambo mengi sana unaweza jinyima kwa ajili ya mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Njia ingine ya kuchochea karama ni kujitenga na ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Tulifundishana tukasema kwamba sisi ndiyo nuru ya ulimwengu. Nuru inaangaza kuleta nuru kwa giza. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo taa ambayo inawaka ndani yako sio ya kufunikwa, lakini ya kufunguliwa kuangaza kwa ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati sisi ambao ni nuru na tunaiga venye watu wa ulimwengu wanafanya, inamaanisha tunaiga nini? Giza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maandiko inasema kwamba separate yourself from the world and be holy. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sio tutoke ulimwenguni, lakini usiige ulimwengu. Wewe simama kama nuru, simama kama kielekezo, simama kama nuru, ukinge kile ambacho Yesu Kristo ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne ni kwamba ukijipeana kwa neno la Mungu utakuwa faida sana kwa mwili wa Kristo. Yule mtu ambaye anaelewa kwamba ako na kipawa, yule mtu ambaye anaelewa kwamba ako na neema ama karama ambayo Yesu Kristo ameachilia juu ya maisha yake, huyo mtu anajipeana kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukijipeana kwa neno la Mungu, automatically italeta kukomaa kwa mwili wako, kukomaa kwako kiroho, na mwishowe kanisa linapona na kanisa kwa ujumla linakomaa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuhudhuria ibada kama hii, kuhudhuria sehemu kama hii ya ibada na ibada za katikati ya wiki na kujipeana kwa kazi ya Mungu inaleta kukomaa kwa mtu aliyeachiliwa neema ya Yesu Kristo. Sasa wewe jiulize hayo mambo tu kidogo ambayo tumepitia, kwa sababu kuna mambo mengi. Ikiwa kila mmoja wetu hapa ndani, yule ambaye Yesu Kristo amemwekea, kwa sababu wewe ambaye uko hapa, siongelelee jirani yako wala yule ambaye umeacha nyumbani, naongelesha wewe nikisema kwamba uko na neema na karama ambayo Yesu Kristo ameachilia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ameachilia ndo kanisa lake ama mwili wake ukapate kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hayo mambo ambayo tumepitia, kuomba, kufunga, kujitenga na ulimwengu, kuacha nuru yetu iangaze, kusoma neno la Bwana, kuhudhuria mikutano na mambo kama hayo, yatajenga karama ambazo Yesu Kristo ameweka ndani yako. Kwa hivyo mimi nikiwa nitatunza kile ambacho Yesu Kristo ameweka ndani yangu na wewe ukatunze, kanisa basi inakuwa inakomaa bila kung'ang'ana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bila kung'ang'ana, bila kung'ang'ana, kwa sababu karama ni za kutunzwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Turudi sasa kwa hiyo Waefeso 4, tusome sasa vizuri. Waefeso 4 tuisome sasa vizuri. Nilifika mstari wa 11, maandiko yanasema, so Christ himself gave the apostles, the prophets, the evangelists, the pastors and teachers to equip his people for the works of service, so that the body of Christ may be built up until we all reach unity in the faith and in the knowledge of the Son of God and become mature in attaining the whole measure of the fullness of Christ. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Baadhi, kuna zingine tutapitia 9. Hizi ni baadhi ya hizo. Bwana Yesu asifiwe. Baadhi ya karama ambazo Yesu Kristo amepeana. Amesema kwanza amepeana mitume. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amepeana mitume.
Amepeana manabii. Bwana Yesu asifiwe. Amepeana wainjilisti hapa tu katikati yetu, na mitume na manabii. Tunaelewana? Amepeana wachungaji hapa hapa katikati yetu, na amepeana walimu wa neno lake hapa hapa kati yetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunaelewana? Mwinjilisti anafanya kazi gani? Ile somo ambayo tulipitia Jumapili ilipita. Huyu mtu ambaye anahubiri na kufikia watu, moyo wake ni nje. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule mtu ambaye akipewa nafasi hapa kwa madhabahu atashindwa kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akipata nafasi pale kwa uwanja analipuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hapo ndiyo laini ya ofisi yake. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye uko na ujasiri wa kuongelesha watu huko nje, uko na ujasiri wa kufikia watu huko nje, uko na ujasiri wa kuhubiria watu, Bwana Yesu Kristo asifiwe, na kuambia ukweli na kuambia kwamba Yesu Kristo amewafia msalabani kwa sababu ya dhambi zao. Tunaelewana? Wewe umepewa neema ya uinjilisti. Tunaelewana? Huyu mtoto mwenye anazaliwa anaanza polepole. Mtoto anazaliwa bila kuongea, bila kutafuna, bila meno, bila kutembea. Mtoto akizaliwa hana mambo mengi. Kwa hivyo usijiangalie wewe. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie pale ambapo uko sahihi. Pengine kuna mambo mengi huwezi, lakini mambo yanachochewa na yakipewa muda yanakuwa na yanakuwa ya baraka juu ya maisha yako na juu ya maisha ya watu wengine. Tunaelewana? Unakumbuka wakati Yesu Kristo alipoambia wanafunzi wake, kuna mmoja alipewa mifuko 5 za dhahabu, mwingine akapewa mifuko 3 na mwingine akapewa 1. Na siku ya mwisho alikuja kuwadai. Bwana Yesu asifiwe. Sema, nilikupatia hii, leta, leta mazao. Wale walifanya kazi yao walipeana mazao. Tunaelewana? Kwa hivyo hii neema ama karama ambazo zimeachiliwa kwa maisha yako, Yesu Kristo anazidai. Kuna mchungaji hapa katikati yetu. Kuna ule mtoto msichana hapa huwa anaitwa mchungaji. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mchungaji analea, mchungaji anavumilia, hata akipitia magumu hautajua. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwambia, hata ukimuumiza, talala usiku akiwa amekasirika, asubuhi amke akikuchekea. Bwana Yesu asifiwe. Ako na hiyo neema ya kulea na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ya kukaribisha, ya kulea. Kuna wengine katikati yetu wako na hiyo neema ya kulea na upendo, ya kupeana nafasi wengine wakue. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuchunga. Uko na moyo wa kuchunga, wa kulea, wa kuongoza, wa kusaidia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huenda ikawa karama tayari ya uchungaji inafanya kazi ndani yako. Kuna manabii ambao wameharibiwa jina sana, lakini manabii wa ukweli wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi ambao shetani ameinua wa kuharibu karama za Roho Mtakatifu, wa kuharibu mwili wa Kristo, wa kufanya manabii kama wako. Manabii leo wako wa ukweli, manabii wa Mungu. Tunaelewana? Nabii wa Mungu ni mtu yupi? Nabii wa Mungu ananena neno la Mungu. Kazi ya nabii, Bwana Yesu asifiwe, ni kurekebisha, kupeana warning na kugeuza mioyo ya watu wamwangalie nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nabii huwa hapendi urafiki kwa sababu hawezi kuchekesha na bado ongee neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu neno la Mungu ambalo amempatia ni la kuleta hukumu, ndiposa watu wageuze mioyo yao. Tunaelewana? Kwa hivyo manabii wanapewa neema ya kuona maono na kuzungumza na Mungu kwa njia moja ama nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na manabii wako katika mwili wa Kristo hivi leo. Usiseme kwamba manabii wameisha ama manabii ni wa uongo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuko na walimu ambao wanafundisha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Walimu ambao wakati unasoma neno, ukisoma mstari mmoja pengine umechukua kitu kimoja, lakini mwalimu anaweza chukua masomo 10 kwa mstari mmoja na anaanza kupanga masomo kwa ajili ya kulea watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neema na karama ya kufundisha neno.
Walimu ndio ambao wanaweka misingi ndani ya mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anaweza fundisha, mwinjilisti anaweza fundisha, nabii anaweza fundisha, lakini mwalimu ako na uwezo ama neema ya kufanya mtu yoyote ambaye anamsikiliza akaweze kuelewa kwa undani neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kisha tuko na mitume. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mitume kazi yao, apostles, ni kujenga misingi, kuanzisha au ndo waanzilishaji wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona zile nchi ambazo neno halijapita, kuna nchi ambazo hauwezi penya, kuna kuabudu mapepo, kuna Uislamu ama kuna dini kali sana. Wale ambao wamepewa neema ya mitume, hao ndio ambao Bwana anawatuma kwenda kujenga ama kuinua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mitume wengi hawana kanisa, wanaanzisha kanisa, wanafundisha kama mwaka mmoja, wanapata mchungaji, wanamwacha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wanahama, wanaenda mji mwingine. Jina lingine pia wanajulikana kama missionaries. Tunaelewana? Kwa hivyo hizi ni baadhi ya karama mbalimbali ambazo ziko katika mwili wa Kristo. Sasa wewe ambaye uko hapa, pengine unasema mimi sio mchungaji, mimi sio hiyo jambo ama hayo mambo yote ambayo umetaja. Mimi ninajua kwamba ninajua kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Wengine katikati yetu wamepewa mioyo ya kusaidia, wengine wamepewa mioyo ya kuchochea. Bado hizo ni karama za nani? Za Yesu Kristo ambaye anapeana kupitia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunaelewana? Tufungue Wakorintho wa kwanza kifungu cha 12. 1 Corinthians chapter 12. 1 Corinthians chapter 12. Tasoma kwa Kiswahili. 1 Corinthians chapter 12. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa kwanza. Neno linatuambia kwamba basi ndugu zangu, kwa habari za karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa wakati mlikuwa watu wa mataifa, mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena wala visivyoongea. Kwa hivyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anaye Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hakuna hawezi kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yule yule mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema kwamba kuna tofauti za karama ama zawadi, lakini Roho ni yule mmoja. Sikiliza hiyo orodha ambayo inafuata. Bwana Yesu asifiwe. Jiangalie uko wapi, na tutaomba Bwana akuwezeshe ukaweze kuelewa uko pande gani. Mstari wa 5. Tena pana tofauti za huduma, lakini Bwana ni yule yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yule azitendaye kazi katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Ni karama mbalimbali na ni kazi mbalimbali, lakini wewe umepewa unisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimepewa nikusaidie. Kila mmoja amepewa asaidie yule ambaye ako kando na yeye na kujenga mwili wa Kristo. Zinaanza hapa mstari wa 8. Maana mtu mmoja kwa Roho anapewa neno la hekima. Bwana Yesu asifiwe. Karama ya kwanza kando na zile ambazo tumesoma kupitia Roho Mtakatifu. Inaweza kuwa wewe uko hapa na umepewa neema ama karama ya hekima. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni nani katika neno la Mungu tunajua alikuwa anatembea katika karama ya hekima? Nakumbuka Daniel. Bwana Yesu asifiwe. Daniel wakati mfalme alikuwa anapitia ndoto hazielewi. Bwana Yesu asifiwe. Na mfalme alikuwa anaambia Daniel, wewe uko na hiyo roho ya hekima. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na mwingine pia anaitwa Joseph. Hadi Farao anauliza, tutampata wapi mtu kama huyu ambaye roho wa Mungu anaishi wapi?
Ndani yake. Hadi mataifa wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwa Yusufu kwake ilikuwa ni kitu kidogo ama rahisi, kumbe ni karama ama neema ya hekima. Bwana Yesu asifiwe. Katikati yetu kuna watu ambao wamepewa neema ya kutatua mambo magumu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yameshindikana katika familia yako, na wewe unaenda unauliza, si tufanye hivi, unaona aje tukifanya hivi? Bwana Yesu asifiwe. Na kunapatikana suluhisho, na wewe unaona kama ni kawaida, lakini kumbe ni karama ambayo imeachiliwa ya hekima. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maandiko yanasema kwamba kuna mwingine anaachiwa karama ya maarifa ama ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Karama ya pili kwa Wakorintho wa kwanza 12 ni karama ya ufahamu ama maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kwamba unajua tu, unajua vitu. Wakati Musa aliambiwa aende atengeze sanduku la agano na atengeze ile hema pale ambapo Mungu atakuwa akishuka, maandiko inasema kwamba Mungu alimwambia Musa, nitaachilia roho wangu wa kupatia hawa fundi umaarufu. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa na ufahamu wa kutengeza hizi vitu ambazo nimekuambia ufanye nini, uzitengeze. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa knowledge, ufahamu, ama inaitwa maarifa. Tunaelewana ya kwamba kuna vitu tu unavijua, haujaelezewa na mtu, lakini kwako inakuwa ni nini? Rahisi. Kwa lugha ya wanadamu tunaziita talent. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kwamba mtu ako na talent mali hii, ako na talent mali hii, lakini ni ufahamu kwa ajili ya mwili wa nani? Wa Kristo. Njia moja ambayo hii karama ya ufahamu inajulikana, wakati ambapo unasikia mtu anasema mtu ameingia. Ushaisikia ama umeona wale wachungaji wanakuambia kwenu mko wangapi, naitwa nani, shida ambayo imekuleta kanisani wako ni ukweli. Karama za nani? Za Roho Mtakatifu. Karama ya ufahamu, anajua tu kupitia Roho Mtakatifu yale yote ambayo unafanya nini, unapitia. Yesu alikuwa ako na hiyo ya ufahamu. Yesu ako na kila karama hapa. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu yeye ndo anazipeana. Wakati watu walikuwa wananung'unika, watu wananung'unika moyoni, anakuuliza kwa nini unakosa kuamini moyoni mwako? Ni karama ya ufahamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuendelee. Maandiko yanasema kwamba kuna mwingine amepewa karamu ya imani katika roho yule yule. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ama imani, faith. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye imani yake ni ya juu kabisa. Ikiwa mambo yamefika mwisho, Bwana Yesu asifiwe, yeye akiamua amepona, huwezi mtoa hapo. Utamwambia twende hospitali, atakataa. Atasema mimi niko na imani, Mungu wangu ako na nini? Ako na uwezo wa kuniponya. Wengine wako na imani ya kwamba maisha yao yamelindwa na Yesu. Unasikia mtu anasema mimi siwezi rogeka, mimi siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Imani yake ni sugu, ngumu. Kuna mwingine anasema kwamba yeye hawezi pata ajali, yeye hawezi ibiwa, yeye hawezi kufa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu ako na karama ya imani. Imani yake sio ya wale watu wa kawaida, ni imani sugu, si ile ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ni imani ambayo hiyo ni gift, si yake, haijatoka kwake, imetoka kwa Roho Mtakatifu. Tunahitaji watu walio na imani ndani ya mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kwa hii kanisa, hata wakati ambapo hatuoni future, unasikia mtu ambaye ako na imani, usijali, ninajua kwamba Mungu anakuja kujitokeza. Tunaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Tutafanya hii, tutachukua huu mji, tutachukua mlima, tutafanya makubwa. Tunahitaji watu wa imani, karama za Roho Mtakatifu za imani zinazofanya kazi ndani ya hii kanisa ndo ajenge mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji watu walio na ufahamu ndani ya mwili wa Kristo. Tunahitaji watu walio na hekima ndani ya mwili wa Yesu Kristo. Maandiko yanasema kwamba kuna mwingine ako na karama za kuponya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu mtu yeye sio lazima afunge. Yeye akienda tu akikuwekelea mkono, aombe tu maombi ya dakika 5, unapata mtu anapona, anainuka na anatembea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na inaweza kuwa umeng'ang'ana, umefunga siku 7, umefanya kila kitu ndio wewe uweze kufikia yale mambo ambayo anaweza tekeleza kwa dakika 5.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna watu ambao Roho Mtakatifu hapa katikati yetu, wewe unaweza ombea mtu akaponywa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mtu anakuambia kwamba oh, ninataka kukimbia hospitali nimeumwa, mwambie wacha mwanzo tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Uende hospitali ukiwa umeombewa. Tunaelewana? Katikati yetu hapa Roho wa Mungu ameachilia karama za uponyaji katikati yetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwingine naye ameachiwa matendo ya miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma maandiko, wakina Petro, wakina Yohana walikuwa wanatenda miujiza. Lakini kuna mtu ambaye sana sana alikuwa anasemekana na miujiza ni nani? Philip. Bwana Yesu asifiwe. Yeye Philip alikuwa anajulikana. Huyu Philip mwinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa hata katikati ya wale 12, lakini neno la Mungu Matendo ya Mitume inatuambia kwamba Philip alijulikana kwa kutenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Miujiza kama gani? Kuponya vipofu waone, kufungua macho ya vipofu, kufungua masikio ya viziwi, kuponya vilema na viwete. Bwana Yesu asifiwe. Hata kufufua watu hapa hapa ndani ya kanisa. Maandiko, Roho Mtakatifu ndio ana balance. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ameweka balance diet kwa nyumba yake. Tunaelewana? Hapa hapa ndani, hapa sio nje. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hapa hapa kuna mtu ako na karama ya kutenda miujiza kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Hapa wewe ambao unasikia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Usiseme ya kwamba tuko na walimu, mimi najua mimi. Hapa hapa usijitoe kando. Jipeane kwa Mungu uone vile atakutumia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni Roho Mtakatifu analeta balance. Yeye ndo anapeana kila kitu kujenga mwili wake. Huu ni mwili wake. Na mwili unahitaji balance diet ukaweze kukua. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ameachilia karama za kutenda miujiza. Philip ni mtu ambaye alikuwa anabebwa na Roho Mtakatifu. Anaenda, anasafiri, anasafirishwa na Roho Mtakatifu, anajikuta sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Anachukuliwa hapo mara moja, anapelekwa pahali mtu alikuwa anasoma neno na elewi, anaanza kumfundisha. Akishamalizana na huyo, Roho Mtakatifu anambeba mara moja, anampeleka sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anatembea ndani ya karama ya miujiza na kutenda ishara kwa ajili ya mwili wa Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwingine amepewa karama ya unabii. Unabii ama prophecy ndio inayopeana direction katika mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana kweli? Unashika? Nabii ndio anayepeana direction ya nchi. Nabii ndio anayepeana direction ya serikali. Nabii anapeana direction ya mataifa, anapeana direction ya mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanaitwa walinzi ama walinda lango, watchmen. Bwana Yesu asifiwe. Wanachukua mambo ya kiroho katika ulimwengu wa kiroho, mambo ambayo Mungu anaandaa na Mungu anasema, na anakuja kutamka kwa watu, apeane direction. Bwana Yesu asifiwe. Apeane mwelekeo. Tunaelewana? Na hii karama sio lazima ukuwe nabii ndio hii karama ifanye kazi juu yako. Roho ya unabii inatoka kwa Roho Mtakatifu, kwa hivyo inaweza shukia mtu yoyote ufanye ile kazi ambayo Mungu amekutuma kufanya. Tunaelewana? Kwa hivyo manabii wanapeana mwelekeo ndani ya mwili wa Kristo, ndani ya nchi, ndani ya kijiji, ndani ya taifa, kwa ajili ya kuleta utukufu kwa mwili wa Kristo. Kuna mwingine amepewa karama ya kupambanua roho, kutofautisha roho ama roho tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye akikaa hapa, uko hapa tu, hata pengine ukiomba ndani ya chumba chako, saa ingine unaomba unasikia kuna mtu, ama hujasikia hivyo, unasikia uoga, nywele zinasimama, naacha kuomba, unaenda unawasha taa, naanza kuweka nyimbo, usivamiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Distinguishing between spirits. Kuna mtu atajua malaika akiwa hapa, anawaona ama anawahisi, hawezi elezea. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuambia kwa nini, Lakini anajua malaika ameingia, anajua pepo ameingia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ako na karama ya Roho Mtakatifu ama neema. Ukikutana na mtu hajakuongelesha, lakini unasema ule mtu hakuwa na nia nzuri, hakuwa na nia mbaya, hakuwa na nia nzuri. Mtu mwingine anaweza kuwa amefanya maovu, lakini unajua huyu mtu, huyu mtu ameonewa, huyu mtu si mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ni karama ya Roho Mtakatifu kulinda mwili wake. Wakati kutakuwa na watu ambao wanainuka kuelewa, watu ambao wanaingia kanisani, ujua kwamba sisi sote ni kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Na mbwa mwitu wanakuja wakivaa mavazi ya kondoo. Lakini sasa yule mtu ambaye ako na karama ya kutofautisha roho atakimbia kwa mchungaji, aambie mchungaji, mchungaji, hebu tuombe kwa sababu ya dada fulani, tuombe kwa sababu ya ndugu fulani, tuombe kwa sababu ya, tunaelewana? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na wakati ambapo kanisa linaomba, mbweha ama mbwa mwitu anakosa nafasi, anatolewa wapi? Katikati ya kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa linafanya nini? Linapona. Katikati yetu kuna watu ambao wamepewa karama ya kutofautisha nafsi ama roho mbalimbali kwa ajili ya mwili wa Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maandiko yanasema kwamba naye kuna mwingine amepewa uwezo wa kuzungumza na ndimi mbalimbali. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amepewa uwezo wa kunena na ndimi. Tunaelewana? Karama ya Roho Mtakatifu ya kunena na ndimi. Kuna kuomba ndani ya Roho na kuna kuomba na ndimi, vitu mbili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Saa ingine unasikia praying in the spirit, unadhani ni praying in tongues. Lakini praying in the spirit ni kuomba kulingana na mwelekeo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kuna kunena ndani ya ndimi. Tunaelewana? Ndani ya ndimi. Maandiko inasema wakati ndimi zinapoongelelewa, mwenye kuziomba hajui. Tunaelewana? Mwenye mwingine kuzisikia hajui. Bwana Yesu asifiwe. Ndimi kazi yake ni kujenga yule mtu ambaye anaziomba, kwa sababu anaomba kwa lugha ambayo Mungu peke yake ndio anaelewa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na hapo chini yake maandiko yanasema kuna mwingine amepewa karama ya kutofautisha ndimi. Tunaelewana? Na kutafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ukiongea na ndimi huenda ukawe haujui nini unaongelelea, lakini huyu mtu akizisikia anasema Bwana anasema hivi, Bwana anasema hivi, kanisa, Bwana anasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna mtu ambaye anatafsiri ndimi na kuna yule ambaye anaongea kwa lugha tofauti. Mstari wa 11 maandiko yanasema lakini kazi ya hizi zote anazozitenda ni Roho huyu mmoja, yeye yule ambaye anamgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hii yote sasa, ukishuka hapa, hii ni mafundisho mengine. Ukipita mstari wa 11 uingie 12, sasa inaanza kuelezea mwili uko na sehemu tofauti tofauti. Mwili uko na macho, uko na masikio, uko na miguu, vile tu mwili wako uko. Sehemu zingine za mwili zinakaa ndogo, lakini zikikosa kufanya kazi mwili usongi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwili mzima huwezi kuwa jicho na mwili mzima huwezi kuwa pua. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwe na vidole, lazima kuwe na miguu, kuwe na mikono, kuwe na vitu mbalimbali ndani ya mwili wa Kristo, ndio mwili ukaweze kusonga mbele. Tunaelewana? Kwa hivyo katika haya mambo yote ambayo tumesoma, sio wakati wa kujidharau ama kuonea ule mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Mwili, kila mtu ako na sehemu ndani ya mwili wa Kristo. Kama mwili wa Kristo utakomaa, ni lazima uweze kuelewa ile karama ambayo Roho Mtakatifu ameachilia juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa kile ambacho tumezungumza? Wangapi wanajua karama zao? Siogope.
Unajua tu hizo vitu zote nimetaja. Kuna pahali tu unajua. Asante sana, Bwana akubariki. Usiogope. Ehe, asante. Usiogope. Kuna mtu yote ambaye anajua karama yake vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unajua pahali huko, tumetaja. Tunaelewana? Nani angependa kujua karama yake? Nani angependa kujua karama yake? Ungependa ujue karama yako? Bwana Yesu asifiwe. 2 Timothy verse 1 verse 6. 2 Timothy chapter 1 verse 6 inasema kwamba wewe Timotheo, chochea zile karama ambazo ulipata kwa kuwekelewa nini? Mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo karama watu wekelewa mikono wapate. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Kuna karama zingine ziko hapa kwa Warumi, Romans. Pengine utapatikana hapo. Bwana Yesu asifiwe. Romans chapter 12 verse 6. Romans chapter 12 verse 6. Romans chapter 12 verse 6. Maandiko inasema kwamba we have different gifts according to the grace given to each one of us. If your gift is prophesying, then prophesy in accordance to your faith. If it is serving, then serve. Hiyo hatukuwa tumepitia. Kuna watendakazi kwa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wako na kazi ya ushering, wengine kazi ya kuhudumia, ni karama ya Roho Mtakatifu. Naendelea kusema kwamba if it is teaching, then teach. Kuna wengine walimu tumepitia. If it is to encourage, then encourage. Watu wa kutiana moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. If it is giving, then give generously. Kuna wale ambao wako na uwezo, neema, karama za kupeana. Bwana Yesu asifiwe. If it is to lead, then do it diligently. Kuna wengine wako na neema ama karama ya uongozi, wanaweza ongoza. Bwana Yesu asifiwe. Akijipata katikati ya watu, unashtukia tu anasema situfanye hivi. Bwana Yesu asifiwe. Si kupenda kwake, ni karama ambazo Roho Mtakatifu anaziachilia. Mwingine ako na karama, if it is to show mercy, ya kuhurumia. Mwingine ako na karama ya kuhurumia. Kuna mtu hapo ukimwambia kipindi kigumu hautapenda. Bwana Yesu asifiwe. Umwambie shida, umwambie ile mapito yenye unapitia hautapenda. Hata utajiuliza ulienda kufanya nini, utalia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe kuna ule mtu ambao unakimbilia, ule unajua nikiambia huyu atanitia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Atanihurumia, atanionyesha huruma. Sasa wewe uko hapa tu wa kuonyeshana huruma, ni karama, ni neema ndani ya mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunakaa kama ndugu na dada, tunaelewana. Ningependa basi kupeana nafasi. Neno limetuambia kwamba kila mmoja ako na karama, lakini nafasi ni yako wewe ambaye ungependa kutembea ndani ya karama za Roho Mtakatifu, juu zimeachiliwa, ziko ndani ya maisha yako, ndio tukaweze kujenga mwili wa Kristo ukaweze kukomaa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tawagusa na mafuta na kuwawekelea mikono. Nafasi ndio hii. Kuna yeyote ambaye angependa kutembea?